Tanzia hapo kwa Kasongo venye aliita watu wapumbavu. Venye naona Wajaluo mumeitwa wapumbavu, mumeitwa kwa sababu kura zenyu hazikuweka Kasongo hapo. Ndio kwa maana na underrate. Unajua mimi ni big fish, huwa na deal na watu big fish. Wale wanasiasa notorious sana hii Kenya. Tukianza na Kasongo, hao ndio na deal nao. So ukiangalia kuna hii jamii iliitwa watu wapumbavu. Lakini pole kenye nataka kusema leo. Unajua nimekuwa nikiwaambia Kasongo hawezi wasaidia. Kasongo hakuna mali atawapeleka, atawachezea akili mpaka dakika ya mwisho. Na sasa ndio hii mfano imejileta. Tumeona Kasongo ye kama president ya wananchi, ye si president wangu. Ameita jamii ndugu yetu, jamii ya Wajaluo wapumbavu, na bado mnasimama na yeye. Sijui kulingana na mimi venye naona Wajaluo mumeitwa wapumbavu, mumeitwa kwa sababu kura zenyu hazikuweka Kasongo hapo. Ndio kwa maana ana underrate, ndio kwa maana amewatusi. Mimi walio wapumbavu pia naweza sema Wajaluo wengi ni wapumbavu. Kwa nini nasema hivi? Ni virahisi sana upate Mjaluo anapiga Mkenya mwingine ngumi kwa mdomo juu mwanasiasa, lakini si rahisi upate kabila ingine anapiga Mkenya mwingine wa kabila ingine anapiga Mkenya mwenzake ngumi. Tukianza na mfano wa Nuru Okanga, wakati alienda kwa kaunti ya Wajaluo, si Wajaluo ndo alikuwa anamtoa mbio. Ukiangalia hizi kabila zingine wamtoi mbio, which means Wajaluo wengi wameweka siasa kwa roho. Mumeweka siasa kwa roho na ID wengi wenyu hamuna. Munapiga tu siasa ya mdomo, gini wasekao, gini wasekao. Siku ya election nyinyi mnaenda kwa klabu kukunywa pombe. Hata sasa tukisema kesho unaingia kwa gunia na ID. Kesho tutakuwa watu 20 sana tukienda sana hapa ndani ya bunge. Na ndo nawaambia maneno ya kupiga siasa ya mdomo na una ticket ya kupiga kura tuache. Sasa muona Kasongo na watusi juu anajua sio nyinyi mlimweka hapo, ni watu wa Mlima. Kwa hivyo nyinyi pia mujanjaruke na mchague viongozi wenye wanasimama na nyinyi. Kasongo ako hapo na ako hapo kuharibu ODM. Huyu jamaa anajifanya wako yeye na wako yeye na wako unye, wako watu wawili, yeye na Uhuru Kenyatta. Kenyatta anavuruta pande hii chini ya maji through Sifuna, na Kasongo pia anaharibu yake chini ya maji.
Sema hapo.
Unajua Kasongo ni mjanja, amejua hadi wanasiasa wengi wako naye juu tu wako na pesa. Juu ukisema kama wewe ni mwanasiasa useme Kasongo one term, ile kesi yako yenye ulikuwa umefanya makosa inafufuliwa. So wanasiasa wengi pia si kwa kupenda kwao, wanasupport tu Ruto ndio wapewe kura tena, na raundi tuko na nyinyi. So ukiangalia jamii yangu, tafadhali tuwache Wajaluo, tafadhali tuwache kusimama na Kasongo. Huyu jamaa anacheza na akili yenu, hakuna penye huyu jamaa anawapeleka.
1 milioni.
Simameni na wanasiasa wengine wa jamii yenu wenye wamefanya kazi, mwende mujichunguzie. Lakini kusimama na Kasongo, mtu wa kuwadanganya, kuwatengea, anawatusi pia. Kila kaunti akienda ni uongo latest. Sasa hii matusi ndio ameleta kama latest.
Uking'oka macho yako hapo.
Kwa hivyo Kasongo ujipange. Mimi nilisema 2027 mimi nitasimama president na mimi ndo nakupeleka nyumbani. Sitaki kujua kama niko na pesa ama sina. Mimi ndo natembea ground, najua nini na affect wananchi. Na Kasongo, your time is up. Unaenda nyumbani juu hadi una qualities of a good leader. A good leader pasi kutusi wananchi. Na wewe umeita watu wapumbavu. Sio ni tiketi ya kwanza kwenda nyumbani. Kasongo unakula one time bwana.